Tofauti sana ukiwatazama Jang'ombe wakifika kwenye eneo la mwisho wanatazamana kwa kupiga pasi fupi fupi. Kilimani City zinapigwa pasi ndefu na majaribio yanapigwa nje ya 18. Amewekwa chini Josephat Beno Ngairo. Hina Ali Ridhiwan ameishindwa kasi ya Josephat Beno Ngairo. Ni mpira kama haijalia hauna dhamana ya kuucheza huo mpira, na upanga ukuta vyema, amekwenda kusaidia katika kutengeneza ukuta wa Berlin. Ali Abdallah Suleiman, kiungo mshambulizi, naye pia amejisogeza katika ukuta ule kutoa msaada. Anapanga ukuta wake Mohamed Suleiman Bakari, akiwaambia sogeni ilipo nguzo. Amejiridhisha katika nguzo ya kwanza. Ni yeye sasa Josephat Beno Ngairo, ni mzuri sana kwenye mipira ya namna hii. Josephat Beno Ngairo! Somersault kuashiria kwamba hajabahatisha kwenye kile ambacho amekifanya. Josephat Beno Ngairo anawaambia hapa tunapiga mayenu, twende pale. Haya, ni wale pale wakina nani? Ni wale pale tumewachinja, kiwachinjia kutokea kisogoni. Josephat Beno Ngairo, mpira wa kutenga, alimtazama vyema Mohamed Suleiman Bakari na ukuta ulipo, akafanya kazi ya kwanza ambayo anatakiwa kuifanya.
Dakika 22 ya michezo, Kilimani City wanapata goli la uongozi likifungwa na mchezaji aliyevaa jezi nambari 11 Josephat Beno Ngairo. Kilimani City 1, Jang'ombe Boys 0.
Alichokifanya kwanza ni kuupeleka mpira ambao utapita katika ukuta na akafanikiwa kwenye hilo. Lakini ya pili ikawa ni kulenga target na ikafanikiwa pia. La tatu ikawa ni kupitisha mpira kuingia katika nyavu, nalo pia limefanikiwa. Josephat Beno Ngairo amewatanguliza sasa Kilimani City. Jang'ombe Boys 0 wenyeji wa mchezo wa leo, wakati Kilimani City bao likifungwa na Josephat Beno Ngairo dakika 22. Kuna kazi ya ziada inapaswa kufanyika hapa. Jang'ombe Boys